Tutafika hapo sio Tanzania. Hatuwezi kufika. Watabeba mpaka lini? Ndio maana wanakuwa kila mechi kadi nyekundu.
Kadi nyekundu. Ile kadi nyekundu ya nini jamani?
Mambo gani?
Kwa sababu mtu kama kafunga goli sawa, ile kadi nayo ya nini?
Ya nini ile kadi? Kama kasika kabisa.
Hakuna lazima wapinzani pambana. Milango yote kana nyumiza mimi.
Sikia nikwambie, yani kwa mpira huu hakuna maendeleo ya mpira wote.
Ya kutumia mabomu hata maaskari nao kulikuwa hamna haja yote kutumia mabomu. Sisi hatuna kitu chochote. Wanashinda zidi kutuzuia.
Tanzania nchi ya amani, ni mpira tunasikiliza.
Nchi ya amani, mpira wenyewe kama wapo wanacheza mabomu ya nini?
Hawa unajua mpira, nikwambia kitu kimoja, kama mpira utaendelea hivi hatuwezi kufika kwenye michuano, hatuwezi kufika kwenye michuano ya nje hata siku hii, hata siku moja tutakuwa tunapigwa tunarudi hapa.
Mabomu watano maaskari. Na mabomu maaskari wanatumia mabomu ya nini? Kulikuwa hamna haja ya kutumia mabomu.
Tunaondoka sisi, tutafuta cha kukishabikia, sio mchezo wa mpira tena, sio mchezo wa mpira tena.
Sisi tumekubali matokeo. Ila tunachojua sisi hatuwezi kushinda mpaka Malinzi aondoke, fitina hizo sisi tunazijua.
Wenyewe mpaka waje Yanga.
Somo lililopo mikono juu. Wala mikono juu.
Mara kwanza katikisa kaonaje, mbona naenda huyo.
Yaani anatukana kabisa eti kajeti.
Wewe ambao unyoshi mikono juu tutakukosi.
Wewe mikono juu wewe, mikono juu. Takuharibu kama manzio anayetoka sasa hivi.
Oho.
Naona kawaida tu kutukana matusi.
Tiketi umepata kwa shida.
Kuingia kwa shida, tumefungwa kwa shida, watu wanapendelea huko ndani. Tunapigwa mabomu.
Huyu mtoto kamtangazieni hajui
Atapokea baadaye, ila kwanza apumzike kwanza.
Basi nyamaza, nyamaza.
Yaani wewe punguza mukali kwanza. Usilie. Sitaki kashfa.
Usiogope, umesikia?
Hii tayari kashfa.